Harmonize amefanikiwa kufanya show huko MBEYA usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Unafahamu hii ni show ambayo iliweza kupata shida kidogo kwa kuzuiliwa, na yeye mwenyewe aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na tulikuwekea hiyo story hapa baada ya mwenyewe kuonesha kusikitishwa na hatua ambazo zilichukuliwa na jeshi la polisi kuizuia show yake ambayo tayari ilikuwa ina kibali cha kuendelea, au sio? So inaonekana kwamba waliweza kuyamaliza na show hii imeweza kufanyika usiku huo huo wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, na yeye mwenyewe ameweza kulishukuru jeshi la polisi, lakini vile vile mkuu wa mkoa wa MBEYA kwa kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka video ambayo inamuonesha akiwa anatumbuiza huko MBEYA, alafu akaandika, nichukue nafasi hii kipekee kuishukuru serikali ya mkoa wa MBEYA, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, RPC pamoja na uongozi wote wa mkoa kwa kusimamia uwepo wetu hapa, hususan ulinzi na usalama wetu, lakini zaidi kudhibiti changamoto ambazo kwa namna moja zilitaka kupelekea show yangu jana usiku kutaka kuharibika. Mungu awabariki sana. Mashabiki zangu niwaombe radhi kwa kutokuwapa muda wa kutosha kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, na niwashukuru pia mlioamua kusubiri mpaka ilipowezekana, walau mimi tu kupanda jukwani. Changamoto ni kawaida, na waahidi nitarudi MBEYA kwa mara nyingine. Burundi next tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020. Hashtag jeshi linasonga mbele. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Harmonize amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kuwashukuru wote ambao wamehusika pengine kufanikisha zoezi hili la show yake kuendelea, au vipi? Na kwa angalau hii kidogo imeweza kumuondolea machungu Harmonize. Utakumbuka kile ambacho alikiandika siku ya jana, ni mtu ambaye alionekana kusikitishwa sana na kukasirishwa na kile ambacho kimeweza kutokea, au vipi? So show imefanyika na ameweza kufanya vizuri sana. Unafahamu aliondoka na list ya wasanii wengi. Kulikuwa kuna Izo Business ambaye ni mzao wa MBEYA, Quick Rocka mzao wa MBEYA, lakini kuna Country Boy, Money Central Zone pamoja na wasanii wengine, Kiuchila vile vile naye alikuwepo. Na show imekuwa ni nzuri. Mashabiki wa MBEYA hopefully wameweza kupata kile ambacho Harmonize aliwaandalia. Though anasema kwamba muda ulikuwa ni mfupi, kwa hivyo ilibidi wapeleke show haraka haraka, lakini jambo la msingi ni kwamba show hii imeweza kufanikiwa kufanyika. Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.